Hizo walikuwa wakikita na wakishindana kwa sababu itaka pepo, lakini kwa kuwa neema ya macho ni neema kubwa katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amemneemesha mwanadamu. Mwangalie huu kipofu pia alikuwa sahaba, na hii ndiyo barabara ya kuipata pepo. Lakini kwenye umuhimu wa macho akaambia, ukitaka takuombea na ukitaka usubiri uipate pepo. Akasema niombee. Kwa nini? Kwa sababu mtu kukosa mato, ndipo hapo huja kule kukumbuka ya kwamba neema ya mato ni neema kubwa sana. Basi si mato peke yake, kila neema aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu huwezi wewe kufahamu umuhimu wake mpaka pale itakapokuondokea. Ikikuondokea ndipo utakuwa ukiregesha kaseti nyuma sasa. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Haya yafaa tuyakumbuke sote. Iondokapo neema ndipo watu wote huja wakakumbuka kwamba laiti ingeliendelea wapi. Kwa hivyo mtu asicheze na kuichezea neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwombea, na visa vingi vilivyothubutu watu kutaka dua na kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ule ubora wake huwa hausawaziki na mwingine yoyote. Tayib, wale walofanya makosa, kufanya makosa wa kukataa atahakumi bikitabillah, kuhukumiana kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kosa hili walilolifanya walitakiwa wao wafanye istighfari, na kwenye istighfari ukiisoma aya ametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kusimama kuwafanyia wao istighfari. Baada dhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe awawatakabalia yale maombi yao. Pale Qur'ani iliposema walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lao pale wao walipojidhulumu nafsi zao walikujilia wewe wakamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, kisha na mtume akawaombea msamaha, wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, na mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akawaombea msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeliwasamehe. Hii ni dalili ya kuwa maombi unapoombewa na mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka daraja ni kubwa sana. Sasa kwa kila mu'min, wewe hivi sasa kuna watu ambao kwenye moyo wako itikadi yako imewaelekea wao ya kwamba kuwa hawa wakiomba dua ni moja kwa moja, na hutaki kuombewa na yoyote wewe wasiokuwa hao. Shekhe nipe dua, shekhe nipe dua. Na pengine hili la kusema shekhe nipe dua ni mimi nimesema kwa baadhi ya watu kumwambia shekhe tupe dua hapo, kwenye itikadi yako ya kwamba huu bwana sisi katika kipimo chetu twamuona ni mtu mwema, ni mtu muwadhib katika ibada, ni mtu khamsu salawat, ni mtu muamala wake ni muamala mzuri kwa watu. Kwa hivyo sisi tuna dhana mzuri kwa mtu kama huo, na wako watu kama hao katika dunia hii wenye kuwafanyisha watu wawe na dhana mzuri kwao, mpaka mtu kuamini kuambia hata dua yangu, hata kutaka kuombewa mimi naona kinchegua fulani akiniombea mimi nina itikadi ya kwamba kuwa huu mtu ni rajulun saleh. Hili limo na hili limepitishwa kwamba waweza kufanya hivyo, na ni mmoja kati ya mtu kutawasali kupitia kwa dua ya mtu, yani mtu kukuombea. Sasa ikiwa mimi na wewe kwa wengine ambao hawana daraja ya kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam twawataka watuombee, na mara nyingi sisi hatutumii nipe dua kumwambia mtu nipe fatha, ndivyo sivyo? Hebu nipe fatha hapo, hebu tutilie na sisi fatha hapo. Basi na mwenye kuambiwa tutiliwe fatha sasa akaanza kuichengeza, manake ameambiwa ichie, sio? Basi aanze mlolongo wake, aanze sanadi yake mpaka iatili hapo. Huwa twataka fatha sisi, tutilie fatha. Lakini eleweni, hatukokote huko ya kwamba hata hiyo fatha haichiwi. Huchiwa kwa wapi?
Kuna vikapu vya kutiwa Fatiha ama visahani vya kutiwa Fatiha. Fatha husomwa, Fatha husomwa. Na pia sunna ilothubutu kwa ninavyofahamu ni kwa kuwa kuanza kutaka kumtilia mtu dua ama wewe kutaka kusoma dua, unaanza kwa himdi na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, twende ukatia dua yako, kisha uhitimishe kwa swala ya Mtume, kisha uhitimishe dua kwa kumswalia Mtume. Kwa hivyo kupitia kwa kuthubutu huku, hatuoni sisi kuanza mtu kusoma dua iwe kuanza kwa Suratul Fatiha ama kwa kutiwa nini ama kwa kutiwa Fatiha. Kusoma dua ni hiyo, huanza kwa himdi na salatu wassalamu ala rasulillah na kuhitimisha kwa swala ya Mtume. Lakini suala liko kwenye hata hilo la kumswalia Mtume itakiwavo sisi twaelewa na twafahamu na twataka. Pana watu fulani ndio munavoelekeza vidole vyenu ya kwamba kuwa hawataki kumswalia Mtume, hawataki swala ya Mtume, nyinyi mwataka mno swala za Mtume na kumswalia Mtume. Na kuna sehemu yani muhimu sana mulizozizoea nyinyi, pamepenya swala ya Mtume hapo kabla zile dua, lakini humuoni mtu kuisoma. Nitawapa mfano mmoja tu, tusitoke kwenye mada. Katika adhana, anapoadhini mwenye kuadhini, semeni anavyosema, si hadithi, semeni anavyosema. Kwa hivyo tunamfuata muadhini vile namna anavyosema. Akihitimisha muadhini la ilaha illa Allah, ashamaliza muadhini kuadhini, kile kifungu cha mwisho, si kuna dua ambayo husomwa, hiyo ni ile dua ya baada ya adhan, baada ya muadhini, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wa, alaysa kadhalik? Lakini je, suala ni kuwa anapomaliza kuadhini ni moja kwa moja wewe waingilia hiyo dua ama waambiwa unamswalia Mtume kwanza? Na hapo hebu peleleza sana, hata sisi walimu takuta inapomalizika adhana ni moja kwa moja tuashiria Allahumma rabba hadhihi da'wati attama, ndivyo ilivyozoeleka. Lakini sunna hasa kwanza ni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, mpaka umalize, kisha Allahumma rabba hadhihi da'wati attama. Lakini kote huko hatuko sisi, tuko kwenye ukitakata ukele Allahu akbar, Allahu akbar, jalla jalalu. Hivyo ndivyo tulivyozoea, jalla jalalu. Hakuna jalla jalalu. La ilaha illa Allah, mwisho wa adhani, haqu haqu la ilaha haqu nini weye bidaa, haqu la ilaha illa Allah nini? Hakuna. Ukiambiwa wewe wasema angalia, ndio mambo, sivyo? Swala ya Mtume twaiacha, kisha nyinyi mwatuambia sisi hatutaki kumswalia Mtume. Ala kulli hal, masala yako kinamna hiyo. Sasa ikiwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hailingani na dua ya yoyote, Muislamu mbwa kuwa na pupa kwa hilo, kwa sababu unapupa wewe kuombewa na fulani, mpaka kuna watu hutiwa mache na kina fulani kabla hawajaombewa dua. Hebu niambie na mimi, sunna kutiwa mache iko wapi? Au mwanafunzi uenda kufanya mtihani unshike shike to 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 mtie mache, sikumpuliza kama ile sunna ya kumuombea mtu alilonalo, kisha kupuliza kama vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umpige mache hasa. Yako wapi masala kama haya? Kivyo vyote itakavyokuwa, mtu ni wa kuwa na pupa sana na kuelewa yakawa kuwa maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya hali ya juu. Haya, tuende kwa mnafiki. Mnafiki kwa kuwa ni mtu muovu, la kutakiwa istighfari na Mtume pia kwake ni jambo zito. Subhanallah. Sasa wewe ukimbie istighfari ya Mtume, wewe ni mtu walingana na nani kweli katika maisha? Mtu ukatao mpaka kheri, manake hakuna kheri ya kuwa mwaitwa nyinyi na Mtume, njooni, njooni niwafanyie istighfari, njooni niwatakieni msamaha kwa Mola wenu, na mkaonyesha ujauri na mkaonyesha mkatoa sura za kupinga na kukataa jambo kama hilo.
Ndio hizi aya zinazotwambia katika Suratul Munafiqun, Mungu kusema wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah